Kibabe. Nimepata ujasiri mimi wa kuziimba sifa zako, kwa haya ulionitendea Baba ni makuu. Nimepata ujasiri mimi wa kuzisema sifa zako, kwa yote ulionitendea Yesu nashukuru. Nimepata ujasiri wa kuimba, acha nitambe wema ulionitendea Yesu, acha mimi nikupambe. Wewe ni simba,
Nini tena? Ameamua kupunga upepo. Hapana, Tausi yule ni mgonjwa.
umenifanya nitembee kibabe mbele za adui zangu, umenifanya nitembee kibabe mbele za wachawi, umenifanya nitembee kwa kiburi mbele za watesi wangu.
Haya, vipi?
Tausi, naumwa, naumwa, hali yangu mbaya, naumwa Tausi.
Daim, mimi najua anachoumwa. Mimi nilishakwambia, mimi ni mtoto wa ngome ya Yesu Kristo sasa hivi. Natembea na Yesu. Uache kunifatafata, uache kunitesa. Hausikii. Unaona unachokipata?
Nisaidie Tausi, nisaidie. Nahisi kama nakufa saa yoyote, nisaidie. Hali yangu sio nzuri.
Yaani ukiwa na Yesu unatamba, mimi nasikia raha unavyoteseka. Unajua kinachomtesa Udaim?
Nini?
Subiri. Hii ndio inayomtesa.
Oh.
Hizi kadi za ujenzi.
Na mimi ninayo.
Mimi huwa sifanyi masihara. Kwani kila anavyotangaza sadaka ya partnership naenda kupunguza hiyo hiyo nilionayo. Napunguza kidogo, maana hii kadi ni ya mtoto wangu na hii ni ya kwangu. Kwa hiyo ile kupunguza tu ndio huyu mtesi anateseka namna hiyo.
Tausi, hapa nilipo ni mwili wangu wote hauwezi chochote, nakufa.
Hebu fikiria nikimaliza. Hii kadi nimeichukua, imeandikwa hapa kuambatana na Yesu Kristo. Ina maana mimi nimeambatana na Yesu. Popote ninapokuwa niko na Yesu. Wewe unapambana kuniloga, utaniweza wewe? Angalia wanakupata.
Nisaidie Tausi,
Oh.
Huyo teseke kidogo, mimi ndo nafurahi huyu.
uwe na huruma Tausi, nisaidie.
Msaidie bwana.
Hali hiyo bado hatujaanza ghorofa tatu likaisha. Hivi unafikiri ikiisha ghorofa tatu ni nini kitatokea?
Ghorofa tatu,
Wewe wala hauteseki.
ghorofa tatu ni nini?
Ni ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo ambayo tunajenga kuwa ghorofa tatu, na hizi ndo kadi ambazo tunajiambatanisha, tunajenga na Yesu ili Yesu atujengee sisi.
Kadi,
Sasa mimi namjengea Yesu, wewe unapambana kunitesa. Unafikiri unapambana na nani?
kadi ndo nini?
Fungua macho, fungua macho.
Tazama uangalie.
Hii. Fungua macho, fungua macho. Hizi hapa, hizi ni kadi. Hivi Daimi, huyu tumwache hasa au tufanye?
Hapana, naomba Tausi muokoe.
Yaani ukiwa kwa Yesu unatamba. Yaani nasikia raha mimi wewe unapoteseka. Subiri nikusaidie, lakini ukikaa sawa hapa unatakiwa ukajisalimishe mwenyewe, uache wewe uchawi wako.
Nisaidie, niko tayari, niko tayari,
Kweli kabisa.
Uko tayari kuacha uchawi?
niko tayari.
Nani Daimi? Kweli tumeambatana.
Tumejiungamanisha.
Wameishiwa mbinu, hao wameishiwa mbinu.
Jamani, sijaamini.
Kwa
Mimi kweli nimeambatana na Yesu Kristo.
hata mimi nimekwambia toka nianze kujiungamanisha na hii ngome ya Yesu Kristo Nazareth, magonjwa yote kwishne na biashara zangu zinaenda hivi.
Naona kweli mambo ya ngomeni hayaongopi. Ulikuwa mzee, umekuwa kijana.
Umeona eh?
Haya, na wewe unayenitazama sasa hivi, hakikisha unajiunganisha, unaambatana na Yesu Kristo kupitia kadi ya partnership ili tuweze kujenga ngome ya Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Jamani, ambatana na Yesu Kristo, utaona raha ya kuambatana na Yesu Kristo. Karibu sana ngomeni ili uambatane na kadi yetu. Kadi itakuletea mambo makubwa. Dada, mimi nakwambia ghorofa langu pamoja na gari liko njiani.
Suni. Hey!
Nimjengee Yesu mimi na Yesu anijengee.
Ni kweli.
Wewe.